Shoga yangu Enjo,
Niambie.
mimi nataka nijue hivi nyumba yetu, nyumba yangu mimi itahamishwa lini? Unajua na mawazo sana hapa nilipo, maana naona tumeingiliana kabisa mpaka.
Tena hapo ndo umenigusa shoga yangu. Mi nawaza kajumba kangu katahamishiwa wapi?
Basi sio kesi, tumuite tu Matatizo aje atusaidie.
Matatizo?
Yeah.
Ah, kweli yule ni mtu mzima atatushauri.
Tena yule pale anapita. Matatizo, njoo!
Be.
Matatizo bana ameshapata hadi na mimba saa hii.
Shikamoo.
Akuhusu. Shikamoo, mimi mama yako.
Tukae tu hapa shoga yangu, mimi na wewe tena hatupani shoga yangu.
Niambie shoga.
Poa.
Mzima.
Ila sasa hivi umenenepa.
Nawiri sana yani.
Na hicho kitambo umekuja tuungane kabisa.
Tatizo baba tatizo.
Kitambi mimba kajazwa huyu.
Niambieni shoga zangu.
Poa, Matatizo sisi tumekuita hapa utusaidie kitu hiki kimoja.
Kitu gani hicho?
Sisi nyumba zetu tunataka tuzihamishe kwa sababu mipaka imeingiliana.
Tena wewe ndo umejenga kwenye nafasi yangu. Nashangaa uniambia tuhamishe nyumba, tuhamishe nyumba.
Yamekuwa hayo tena wakati tumekuita tushauri.
Amkeni. Kabla tujaamka tuwaite mwenyekiti aje.
Mimi nimeona tumuite kwanza afisa wa ardhi.
Tena wewe ndio umeongea kitu. Huyo huyo ndo atakayetusaidia, lakini
Haki atutumie nyumba zetu.
Tusiongee sana.
mwenyekiti anapenda hapa.
Mnasikia? Tusiongee sana. Afisa!
Ah, niambie bibi.
Safi kabisa.
Ah, mazingira.
Yaani hivi zile nyumba tulizo ambazo tutazihamisha lini lakini?
Watu wamebanana. Ah, hii zoezi linafanyika leo.
Ai,
Hii zoezi linafanyika leo. Si unajua tena nishaagiza na wakubwa.
kwa kweli, yani kwa kweli
Mimi ndo afisa ardhi. Wewe si mama afisa ardhi.
lakini umekopa hela ya chai. Si unajua nyumba zetu zikijaribu zijaribu.
Nakwambiaje? Leo lazima nyumba zihame.
Eti
Wanatusumbua sana kwenye simu. Oh jamani, mabiko hatuna. Sasa tunaenda kuwasikiliza. Tushafika. Tunaenda kuwasikiliza.
sawa kabisa.
Yaani hao wanatuagiza.
Yaani nahakikisha tukitoka
Bora hata
Bora mmekuja.
hapa tumemaliza.
Ah, ndo hapa.
Ndo hapa.
Tushafika. Sisi kama serikali tushafika hapa.
karibuni hapa, karibuni
Karibuni.
Karibuni hapa sisi.
tupo.
Ah, sasa sisi hatukai.
Tuliwapigia simu tangia sijui mwezi wa 4 mpaka leo ndo mnakuja.
Muda umekata huu, muda umekata sasa sisi hatukai.
Afisa ardhi, mimi nataka nijue nyumba yangu nahamishiwa wapi. Maki hapa tumebanana ni shida kila siku
Wewe,
Yaani sio wewe.
kelele.
haya tulieni, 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 tulieni.
Nataka nijua nini?
Hatuwezi tukalia.
Hamna. Yaani na hasira sana.
Tulieni, mnalia tena?
Tunaliaje?
Mnalia au mnatulia? Tulieni.
Alafu na matatizo naona umezidi mpaka yaani una matatizo mpaka kwenye ubongo wako.
Ah, tutulie. Kaa ukijua umejenga kwenye eneo langu.
Ndio maana amekumimba sana. Na utaendelea kumimbwa.
Wewe sikia. Wewe tulia.
Sina kuhusu.
Wewe unaitwa nani? Madam nani?
Madam Sara.
Madam Sara.
Yeah.
Eneo lako liko wapi?
Usiniguse.
Ila hapo.
Huko hivi. Ah, na wewe mama nani?
Ndio.
Naitwa Madam Rose.
Madam Rose.
Mtoto na nyumba mashara nataka ihamishwe. Ara, fanyeni haraka.
Madam Rose, Madam Rose unaonekana unasumbua sana wewe.
Yaani anaonekana huyu dada huyu
Hii make na nyumba nzuri sana.
Unachepele sana. Na huyu mwanamke mwanaume huyu.
Huyu Matatizo, anaitwa
Huyu mwanamke mwanaume yeye.
Mwenyekiti usinitusi.
Matatizo.
Yeah?
Mwenyekiti usinitusi.
Wewe naye kwa mpara kuhamisha nyumba.
Bwana, mimi ni afisa ardhi.
Ara.
Mimi ni afisa ardhi.
Mimi sijui cha afisa ardhi, sijui nini, naomba matusi.
Nyie.
Wewe si ni serikali, wewe si unalinda usalama.
Mimi sio mwenyekiti. Sikia. Mimi nalinda usalama wenu na nimehitaji, unasikia?
Naona sutulia uhamishiwe nyumba.
Nimefika hapa. Si mmenipigia simu mimi. Mnatusumbua mwaka mzima mnatusumbua.
Kichwa kama boga la kiangazi.
Tumekuja kutatua matatizo yenu. Wewe unaitwa matatizo.
Alafu msicheze na serikali, sisi ni serikali hapa tulipo serikali.
Unaitwa nani?
Wewe dada usilete kimbelembele.
Wewe unaitwa nani?
Matatizo.
Matatizo, eneo lako liko wapi?
Pale.
Eneo lako liko pale?
Ndio maana kumbe ana matatizo sana yule.
Haya.
Ana matatizo sana.
Matatizo.
Tangulieni hapa, tangulieni hapa.
Yaani afadhali mwanzie kwangu
Tena mimi wa kwanza kabisa
Naomba
kabisa.
nataka nyumba yangu ihamishwe.
utembee huko.
Watu wameshiba wote.
Mwanzie kwangu kabisa.
Hivi mnapigana mbele ya serikali?
Yaani ukoje?
Serikali yenyewe haina heshima.
Sasa nakwenda chefua na matako yako kama mabofro
Oya wewe tangulia huko.
Yaani huyu ana matatizo mwingine ndio usiseme nani?
pumbavu. Ara.
Mimi ni afisa ardhi.
Yaani wana shida hawa.
Tangulieni huko mkanionyeshe mazingira yenu. Naanza na Sara. Sara, nyumba yako iko wapi?
Nyumba yangu tumeshaipita, tumeanzia kwa huyu mama Kelele ndo na kelele sana.
Mama Kierere, Mama Kierere.
Nyumba VIP, ngorofa nambari 1.
Nani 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 nani? Wewe ndo Rozi?
Ndo naitwa Rose.
Rozi. Eh, Rozi unaonekana machepere sana wewe.
Nyumba block
Jumba
Nyumba yako iko wapi?
hii. Hii hapa block kabisa.
Ndo VIP.
Ara, wewe unaionaje chombo hiki?
Haya, beacon ziko wapi? Beacon ziko wapi?
Nyumba VIP.
Ha?
Beacon ziko wapi?
Biko ni ndo nini?
Ina maana hujui beacon?
Mimi najua kujenga tu.
Unajua kujenga?
Ara.
Ndio maana unaingilia wenzio kwenye mipaka yake.
Ndio hivyo.
Eti kwenye mipaka.
Unachukua mipaka ya mwenzio.
Mimi nachotaka mnisaidie kuhamisha nyumba yangu, make kila siku tunagombana na wa tena aswa huyu.
Haya, sikia. Taarifa ni hivi, sikia. Sikizeni vizuri. Nahitaji kusanya ndugu zako wote hapo, yani waje kusanyika hapa. Mnahamisha hii nyumba hapa. Sasa hivi chap kidogo.
Inaenda.
Mnakuja kuhamisha chap kidogo.
Kwani kitu gani? Shogangu njoo. Kwani kunisaidia kuhamisha nyumba kitu gani?
Sikia. Angalia. Wewe shika hapa. Shika hapa chini. Shika hapo. Na wewe.
Tuinyanyue nyumba.
Sikia, shika kule. Shika kule.
Kwani shida iko wapi?
Shika kule. Wewe, sikia, njoo msaidie hapa.
Shogangu, naomba mnyanyue hii nyumba
Njoo msaidie hapa. Wewe njoo, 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 njoo.
Yaani
Shika hapo.
tui,
Wewe shika hapo.
makelele sana, bora
afu na wewe.
Shika, shika, shika nyumba yangu.
wakumalize hapa kwanza wahamie kwao.
Afu na wewe.
Fanya haraka uondoe nyumba yako kwenye eneo
Sikia, hamisheni nyumba.
Nyumba VIP.
langu.
Ondoa, hausikii.
Umesikia?
Hebu sukuma nyumba.
Kwanza wewe.
Amenenepa tu.
Hebu nishikie hapa.
Huyu ukoje yeye lakini huyu?
Endelea.
Na yeye fanya yanayokuhusu.
Nyanyuani hii nyumba bana, mimi toka hapa imeshanichosha mpaka basi.
Sikia, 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 sikia. Wengine waende kule, wengine kule. Wengine kule.
Na mimi
Aka ndo kakoka kaende huko, mbona kelele sana.
Wewe siwezi kwenda nikuache nyumbangu.
Aise.
nenda kashike kule.
Na John na huku tushikilie jamani, mnachelewa. Jamani, hebu simameni.
Sikia, pita, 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 tuwasaidie hawa. Sasa hizi beacon zibaki.
Jamani.
Hii nyumba inaenda hii.
Inaenda, inaenda kabisa.
Ah, sikia. Wengine huko. Hamisha nyumba, hamisha nyumba.
Yaani huyo mama kelele huyo.
Yaani nakwambia lazima iende hii nyumba.
Suiname.
Afu na wewe usinichafue, usinichafue, endelea.
Dada una kelele jamani. Mbona kelele kwa dada bado tufanye kazi hapa. Nyumba yenyewe hapa kila kufanyiwa.
Ah, ishatoka hii, ishatoka hii.
Inatoka jamani.
Nani wewe, afisa. Afisa. Nyumba nani? Matatizo.
Ya kwangu.
Matatizo.
Ndio.
Kituku hicho.
Mwanaume mwanamke. Sasa sikia. Haraka haraka haraka. Shambulieni nyumba itoke hapa.
Jamani nyumba.
Njoo nisaidie basi kelele
Jamani nyumba ya
Hauna beacon.
wewe.
kusukuma.
Shambulia hapa nyumba wewe, pata huko.
Njoo hapa mnisaidie.
Hey, tukusaidia tu ni mradi. Ila ndio hauna.
Ngoeni nyumba. Ngoeni nyumba hiyo, ngoeni nyumba. Sukuma nyumba itoke.
Yaani hapo hii nyumba inanichefua mimi mpaka basi.
Sukuma nyumba itoke hapo.
Nawe msaidie, sasa kusaidia na wewe.
Alafu na wewe naye bado
Mimba inatoka mimba.
Shoga yangu umezidi.
sababu yako. Hapo mmeshanichosha mpaka basi. Alafu
Hii nyumba inatoka hii. Hii ya nani?
hii ya huyu Ibanda Nkoi.
Nani? Wewe sikia.
Nenda beba huku kwenye nyanya.
Mwanamke mzuri afu anaishi kwenye baraka. Kiberiti hicho mama.
Wewe hii ni kazi ya
Hata
Wewe
Fanya ulipe deni.
biashara hii.
Fanya ulipe deni.
toeni banda. Wewe.
Ulipe na deni.
Deni la wapi sisi
Wewe, wewe. Wewe kierere.
Ulipe na deni.
kibanda tu.
Sukumeni banda hapa.
Ila na matunda humu
Ulipe na deni.
Wewe.
mazuri ya kula humu.
Yaani matatizo wewe nyumba yako lakini unapenda sana sehemu yangu.
Sukuma banda iliende.
Mchezee.
Saidia afisa, maana hizi ng'ombe.
Sukuma.
Jamani, bebeni vizuri nyumba yangu, maana hapa mtakuja mharibu.
Oh, afisa nani?
Naam, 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 naam.
Mama nani vipi? Kuna nini?
Bora hata umekuja.
Ehe, niambie.
Tumesukuma nyumba.
Eh.
Hazitoki hata kidogo.
Hazitoki?
Mpaka jasho.
Sasa shoga zangu nawaambia hivi, samani kwa kuwaita mashoga. Samani.
Ulikuwa wapi muda huo wote?
Chukua nini sasa?
Eti afa anatia kichefuchefu.
Asante. Ehe. Habari zenu jamani.
Ndio umekuja hapa mara ya jasho, shoga zangu, sijui ufanyaje.
Sikilizeni niwaambie.
Kwa ndo umekuja kusukumia kisu au?
Ulikuwa wapi?
Serikali inasema hivi. Kila nyumba lazima nisikilize dada, mbona kelele kama unataka kufa?
Inatupatia kiwanja. Yeah.
Eh? Kila nyumba lazima iwe na beacon. Sawa dada? Lazima iwe na beacon.
Wewe umekuja na beacon?
Sasa hizo zote vurugu zinazotokea hapa, dada naomba usikilize basi na
Umekuja na beacon?
Biko, hebu ngoja kwanza kaka nikuulize kitu.
nyinyi ninavyoongea. Tatizo mnaongea mbona
Subiri kwanza. Kwani hiyo biko ni pesa au ni nini?
ndio nataka niwasikilize kwa sababu nyumba zenu zinahamishwa pasipo kuna nini kukaa beacon hapa. Nyumba yangu mimi ile kule na nili wapi hapa na nili hapa nyuma hapo kuna gorofa nzuri hapo. Nyumba yangu ishapimwa kila kitu.
Eti ghorofa nzuri. Una ghorofa nzuri.
Ishapimwa kila kitu, yani hapa ni lazima.
Wewe toa matako yako hapo.
Mbona mnielewi jamani, nataka niwaelimishe, hamtaki kusikia.
Aha.
Ehe, natakiwa kila nyumba iwe na nanili na beacon.
Ina maana unasukuma na wewe tena.
Dada sikiliza basi na wewe unapoongea na wewe unasikiliza basi.
Hebu ongea.
Usiongee sana. Kila nyumba lazima iwe na beacon.
Unaremo ana shida.
Nyumba lazima iwe imepimwa. Sijui mnaelewa dadangu.
Inakuhusu?
Kwa hiyo ndio sheria ya nchi ya Tanzania. Nyumba bila kupima mtapata migogoro mingi sana ambayo haitakuwa na majibu. Sijui tunaelewa?
Afira kweli?
Wakoko ina beacon.
Eh? Yakongo ishapimwa kila kitu, ndio maana nimejenga gorofa kule. Tumeelewa? Kwa hiyo mimi nawashauri. Hizi vurugu zenu zinazokuja hapa, afisa ardhi yuko sawa. Mimi naona yuko sawa, hata siku nyingine akija tayari atakuwa ameshaletea bikoni kwa bei rahisi sana. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba Acheni kelele. Hii ni iko sahihi kabisa.
Ehe, bei rahisi shilingi ngapi?
Tena huyu ndo ametusaidia huyu.
Shilingi ngapi? Eti ametusaidia, amesema bei rahisi, una hela.
Simeelewa?
Unaona huyu matatizo, ana matatizo kabisa.
Mpaka kichwani mwake.
Sasa jamani, mpaka mnasikiana visu hivi hapa.
Ila sisi tumesha kusikiliza kaka.
Ehe.
Sisi tutaenda kufuatilia hiyo sijui ndo bikoni, sawa?
Ofisi za kata kule.
Yes, tutaenda.
Ehe.
Unatumia shilingi ngapi kwanza?
Tutakupitia wewe, maana sisi hatupajui.
Mimi ndio ushauri wangu, mtakutana kule, bei zote ziko kule.
Tutaenda.
Hawatoi hela.
Hapana, mnatoa hela nyingi, mtakutana kule bei kule.
Hata yeye amesema bei nafuu.
Sasa shoga zangu, mimi nataka niwaambie, ngoja niendelee na kazi nyingine kwa sababu kelele nimezisikia nyingi sana mpaka mnataka kuchomana visu.
Na umeshindwa hata kununua dera.
Shikeni visu vyenu hivi hapa.
We jirani,
Ehe.
hebu nisikilize kidogo.
Nakusikiliza.
Mimi kama afisa elimu, afisa ardhi, no, nisameheni nimekosea.
Sawa sawa.
Mimi kama afisa ardhi narudia kusema kwamba hizo nyumba tayari tumezisukuma kwenye maeneo yaliyokuwepo.
Afisa ardhi hata hajaenda shule.
Maeneo sahihi zimehama.
Tayari nyumba zimehama maeneo yaliyokuwepo, tayari nyumba zimehama.
Mbea huyu. Mbea huyu. Na usiniangalie tu hivyo unaniangalia ria.
Tushazihamisha kwa kushirikiana na wenye majengo. Mimi kama afisa ardhi nimesimamia mchakato mzima, nami nimesukuma hizo nyumba zimetoka. Sasa mchakato unaokuja kipindi cha pili, mchakato unaorudi ni kwamba
Maeneo.
tutawagawieni maeneo
Wewe una ghorofa.
Sawa sawa.
na mabikon.
Wewe una ghorofa, kwa unataka eneo la nini?
Mimi sitaki gorofa.
Wewe Mangi, Mangi nisikilize. Tutawagawieni maeneo na beacon zinarudi upya, kwa sababu tumepata migogoro mingi sana za ardhi.
La kuku.
Okay, sawa, tumekusikiliza.
Nimekutana na mwanaume mwanamke, sijana simuelewi. Ni mweusi mweusi basi simuelewi.
Unajua mwenyekiti,
Nakwambia ndugu yangu mwenyekiti,
Mimi ni afisa ardhi.
sijui mwenyekiti, sijui afisa elimu,
naomba unisikilize.
Mimi ni afisa ardhi.
ananitukana.
Chakula chake ni mkaa, ndo maana kawa hivyo.
Jambo moja nisikilizeni basi na nyinyi basi nikiwa naongea basi mimi nasikiliza, mimi nitawaacha.
Chakula changu ni mkaa.
Afisa, mimi nakwambia hivi.
Naam.
Na huyu kijana, huyu ni kijana ametuvaliaga madera amechia tushinda hapa mtaani.
Wewe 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 wewe
Kwa hiyo mimi cha kufanya, wanangu wanaharibika kwa sababu wanatumia huyo shoga. Mimi naondoka mwenyekiti.
Afu ni mgumu.
wewe wewe.
Asante sana, asante sana.